They are not happy. Wenyewe wanajua kwamba hawana furaha, ndani yao wanajua hawana furaha. Kwa sababu gani? Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, madeni Allah ataleta. Fa inna lahu ma'ishatan dhanka, watoto hawatakusikiliza. Fa inna lahu ma'ishatan dhanka, siku zote utagombana na mke wako. Fa
TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله سبحانه وتعالى فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. إلهي إن الحمام يلوه من ألم النوى، وأنا ألوه مخافة الديان. يا واحدا في ملكه ما له ثاني، يا من إذا قلت يا مولاي لباني. أنا أنسى فتذكرني في كل نائبة، فكيف أنساك يا من لست تنساني. أشهد أن لا إله إلا الله أيضا وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا ومعلمنا وقائد دربنا محمد بن عبد الله صلوات ربي وتسليماته عليه صلاة دائمة ومستمرة إلى يوم الدين، وبعد. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا بعدها تفرقا محسوما، آمين يا رب العالمين. يقول الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم في أعظم سورة طه، يقول بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. وقال الشيخ ابن كثير في تفسيره العظيم، يقول الله سبحانه وتعالى لأبانا آدم عليه الصلاة والسلام وأمنا حواء وإبليس الملعون أن يهبطوا منها جميعا، أي في الجنة جميعا. يقول الله في سورة البقرة: وقل اهبطوا بعضكم لبعض عدو. ويقول أيضا: فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى. وقال ابن عباس رضي الله عنه: لا يضل في الدنيا ولا يشقى في الآخرة. أما بعد، kwanza namshukuru Allah jalla jalaluhu, nazitaka rehma na amani zimwendee kiongozi wetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. I'm very proud that I'm one of the people who is going to convey this message to you. Na na imani ya kwamba haya maneno ninayokwenda kuyazungumza, sitaki umfikirie yule ambaye hayupo. Sitaki ufikirie labda huenda fulani angeyasikiliza haya maneno yangemfaa, ama fulani yeye haya ndiyo mambo yake, ilimbidi asikilize haya maneno. Nitaomba insha Allah katika dakika 10 nilizopewa nitumie niongezee dakika 2 ziwe dakika 12, na katika mukhtasar wa dakika hizo naomba kila mmoja aliyesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Sikiliza haya maneno kwa makini. Aya niliyotangulia nayo ni campaign anayoifanya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema waman a'rada an dhikri, waman a'rada an dhikri. Maneno haya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala alitumia lugha ambayo itaeleweka katika akili ya kila mtu, itakayoeleweka katika akili ya kila mwanadamu. Allah anasema waman a'rada an dhikri, mtu yoyote yule, whosoever, wewe ni fulani, wewe ni raisi, wewe ni kiongozi, wewe ni tajiri, wewe ni maskini, haijalishi. Allah is talking to you. Man a'rada an dhikri, whoever that will turn his back away from my remindings, mtu yoyote ambaye atasikiliza maneno ya Allah, asikilize makumbusho ya Allah, azisikilize amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alafu ageuke aonekane kwamba hajasikiliza chochote, aonekane kwamba yeye hajaguswa na chochote. Mtu yoyote yule ambaye atakuwa na hali kama hii, ndio hapo Ibn Kathir anatueleza katika tafsiri yake, anasema ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia baba yetu Adam na mama yetu Hawa na Iblis watoke katika pepo kwa sababu ya yale walioyatenda. Walipofika hapa duniani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuacha hivyo. Allah aliwatumia uongofu, na uongofu huo ar-rusul wal anbiya, kama anavyosema Abu Ali katika tafsiri ya Ibn Kathir ya kwamba huu huda ama hii uongofu ambao unazungumziwa ar-rusulu wal anbiya wal bayan, ni mitume lakini pia na manabii, lakini pia na bayan. Ma maana al-bayan? Bayan maana yake haya mambo yote tunayoyaona, Allahu khaliqu samawati wal ard, ni bayan tosha kukuonyesha kwamba wewe hufai kuziba masikio anapokuwa anazungumza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema waman a'rada an dhikri, yoyote yule atakayebadili mgongo wake na kubadilisha mwelekeo baada ya kusikiliza maneno yetu, an dhikri as-sala, an dhikri as-sadaqa, an dhikri husnul khuluq, an dhikri qira'atul Qur'an, an dhikri kullu al-ibadat, yoyote yule ambaye atakuwa yeye tunapozungumza anajifanya hasikii, yoyote yule ambaye tutakapomkumbusha atajifanya hakumbuki, Allahu yaqul fa inna lahu ma'ishatan danka. Ma'ishatan dank maana yake Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala an alieleza mmoja katika maana na tafsiri za maisha ambayo ni maisha mabaya duniani, akasema katika tafsiri ya maneno haya ya kwamba Allahu subhanahu wa ta'ala anasema kullu malin a'taytahu 'abdun min ibadi au an'amin au ni'matin an'amtuhu 'abdun min ibadi qillin au kithrin la yattaqini fihi. Ama katika mali, katika kila neema aliyokuwezesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakupa Allah, alafu usimuogope ndani yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. And this is the main point ambayo naenda kuigusia katika dakika chache. Leo watu wengi wana mafamilia, usije ukaona wewe matatizo mengi yamekukumba ukafikiri ya kwamba huenda kuna kisababu fulani. Hapana, ni kwa sababu tu umegeuka, umetoka kinyume na alivyokuwa na kutaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angalia leo how many parents are crying for their children. Wazazi wangapi wanalilia watoto wao, wanasingizia generation kwamba generation ndio imeharibu watoto, watu ndio imeharibu watoto, mujtama ndio imeharibu watoto, na ni wao ndio walikuwa on the first place to turn their back on the remindings of Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukigeuza mwili wako tu, Allah akiongea ukaziba masikio, jambo la kwanza Allah Subhanahu wa Ta'ala yuadhibuka fi dunya ma'a aishatan dank. Allah anakupa maisha ambayo ni terrible life hapa katika dunia. Angalia leo, nani ana furaha? If you were to ask who is happy? No one. Hata uwe na pesa kiasi gani leo hii hauna furaha. Hata leo uwe mwanamke mzuri kiasi gani hauna furaha. Hata leo uwe na watoto wengi wazuri kiasi gani hauna furaha. Limadha? Waman a'rada an dhikri. Watu wote sasa hivi kila mmoja anafikiria pesa tu, kila mmoja anafikiria biashara. La Fih. Ibn Abbas anasema watu hawa hawamwogopi Allah katika mambo yao. Mfano, angalia leo katika biashara, kila mmoja yuko radhi leo afungue kampuni ya betting, ili mradi inaingiza pesa, la hash, haina haja ya kuendelea na mambo mengine, atafatana na hilo kwa sababu ndilo linalomuingizia posho yake. Mtu yuko tayari kudhulumu na asijali ile dhulma yake kesho itamletea nini. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wamekimbia na wamegeuka maneno ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Nikukumbushe jambo moja, maisha yote unayoishi katika hii dunia tayari yalipangwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala from the beginning. Kabla wewe hujawa wa kuumbwa tayari Allah amepanga. Kabla hujafikiriwa kuwa katika dunia tayari Allah Subhanahu wa Ta'ala amepanga. Lakini Allah akakwambia, I will give you happiness if you wish. I will give you money if you wish. I will give you Jannah if you wish. I will give you everything if you wish, as long as you don't turn your back on me. Allah Subhanahu wa Ta'ala anapozungumza, wewe ukaweka uso wako kando, moja kwa moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakutengenezea maisha yaliyokuwa mabaya zaidi. Mfano mdogo leo ukiangalia katika muamala wetu sisi na wenzetu, unampata Muislamu, unampata mwanadamu hana furaha katika aslia yake kwa sababu tayari ameziacha amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, iwapo utataka kuishi maisha mazuri, iwapo utataka kuishi maisha yasiyokuwa na matatizo, usimkimbie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uangalie wangapi ambao wamemkimbia Allah Subhanahu wa Ta'ala na leo wako wapi? Uangalie wale wanaofikiria kwamba hawawezi. Unajua katika hii dunia kuna wale watu tunafikiria these ones are happy. We think that this one is happy because he has money. This one is happy because he's beautiful, because he's cute. This one is happy because he's famous. This one is happy. That's what we think. But in internal feeling yao wenyewe, they believe and know that they're not happy. Wenyewe wanajua kwamba hawana furaha. Ndani yao wanajua hawana furaha. Kwa sababu gani? Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Madeni Allah ataleta. Fa inna lahu ma'ishatan dhanka, watoto hawatakusikiliza. Fa inna lahu ma'ishatan dhanka, siku zote utagombana na mke wako. Fa inna lahu ma'ishatan dhanka, kila siku pesa sina, kama ukimwi. Just the way we always say with HIV, like, I don't have money. Everyone, if you ask anyone, I don't have money. Why? But you have something in your pocket, but you can't say. Huwezi sema una pesa. Kwa sababu gani? Aisha dhanka. Alafu haishi hapo, Allah anasema wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. On the day of judgment utakuja kwa Allah subhanahu wa ta'ala kipofu. You cannot see anything. Imagine umeenda mji, you are a new person in a place, you know no one, and you don't expect a help from no one, and you don't know any road to go anywhere, and imagine you're blind. How are you going to survive? Uko mahali haumjui mtu, hautambui mtu, haujazungumza na mtu kwamba unakwenda, and nobody cares about you. Imagine you are blind, you're not seeing anything. How are you going to survive? Wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. The question now, ya Rabb, lima hashartani a'ma, lima hashartani a'ma, lima hashartani a'ma waqad kuntu basira. Ya Rabb, why now? Why am I blind, ya Allah? Yet nilikuwa naona, I had my two eyes, I used to see everything clearly. What's wrong with me? This is the answer to your Lord. Qala kadhalik, same way, similarly. Qala kadhalika atatka ayatuna. Ulikuwa unatuona siku zote tunasimama kwenye mabarabara, na we tell you every single day, do this, do that. Shuyukh are telling you in the mosque, brother, pray, brother, do this, brother, do this. Ah, asatirul awwalin. You don't want to listen. Then Allah subhanahu wa ta'ala says, kadhalik, same way, atatka ayatuna. When you had AbdulMajid saying, Sheikh Salim Denda saying, your ustad in the mosque saying, and you didn't bother, you didn't bother to know what is it all about. Ulikuwa ukisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, Miti ya miraa inashika, subhanallah, unaenda unashikisha ulikokisikia Allahu akbar, Allahu akbar, bange unavuta, Allahu akbar, Allahu akbar, unakimbilia wanawake, Allahu akbar, Allahu akbar, unakimbilia kwenye mpira, Allahu akbar, Allahu akbar, you run into betting. Allah says kadhalik atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawm. It's not that we're not seeing you, we can see you. We see that you're not seeing. Tunaona kwamba huoni. We can see that you're blind right now. Allah says we see it. But you know what? فَنَسِيتَهَا وَكَذَلِكَ الْيَوْمَ تُنْسَى. Just the way you didn't bother about our remindings, same way we won't be bothered with you. We don't want to hear anything from you. So you will have to walk your ways. Imagine your creator Allah subhanahu wa ta'ala is telling you these words. Your creator Allah subhanahu wa ta'ala is telling you what you don't need to hear. Allah is telling it to you. Leo hatukusikilizi, hatukuangalii, tafuta njia yako sasa, utakwenda wapi siku hiyo? Nawakumbusha bila kujisahau, nawakumbusha tena, la taghurrannakum alhayata dunya, hii maisha isifanye mkapoteza ufahamu and think that you're going to live forever. Think of the day when Allah subhanahu wa ta'ala is saying, on that day you might be blind if you turn your back away from him, Allah subhanahu wa ta'ala. My last verse, Allah subhanahu wa ta'ala says, واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Allah won't make you blind from injustice. Allah hatakufunga macho because Allah doesn't like you. Allah hatakufanya wewe kipofu yaum alqiyama because Allah akona beef na wewe, la. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat kama tadinu tudan. Yaqulu sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barakallahu fik, mashallah, jazakallahu khair. Waislamu sijaona wale watu hakuna kweli. Sheikh wangu, jana niliwaambia waje na maji wasomewe Qur'ani free of charge, wawekewe dawa kidogo, sadaka. Iko mtu amekuja na maji. Ndio maana nikampigia shehe mapema simu nikamwambia shehe, wahi pale, niliwaambia Waislamu waje angalau visomo wallahi, lakini tunadharau hivyo hivyo ndivyo tutakaishi maisha tudhanka. Inna lillahi, inna lillahi, tusemeni sote tu hata kama hatutaki. Inna lillahi ni msiba. Kama tuiamini Qur'ani na hatujui Qur'ani ni shifa, tutakimbia mahospitali, tutapelekwa India, tutapata matatizo, kisa Mwenyezi Mungu atatushika kidogo tupate ladha ya duniani na kesho akhera. Sababu nini? Hatuiamini hiyo Qur'ani. Tulisema Qur'ani muujiza, Qur'ani ni shifa. Hiyo ni mada ya kesho, tutaendelea. Na ndugu Islam.